African Women Leadership.
Wanawake ya uongozi inayotokana na huyo Mama Charlotte ambaye aliishi mwaka kwenye miaka tuseme karne ya 22, 18 something, ndipo alipoishi South Africa kabla hata hawajapata uhuru, na amefanya shughuli nyingi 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 pamoja na kusukuma maendeleo ya nchi ile na kuhamasisha uongozi katika nchi ile katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo kwa kumwenzi wameamua kuwa na tuzo ambayo watakuwa wanatoa kwa wanawake ambao kwa vigezo vyao wameona wanastahili kuheshimiwa kwa tuzo ya kumbukumbu ya yule mama, na ni wanawake wa kutoka bara la Afrika mpaka sasa, kwa sababu mimi ni kati ya mmoja wa wanawake wa kwanza kuipata hiyo tuzo tangu ianzishwe. Kwa hiyo nimekaribishwa mwezi huu wa 4, imeandikwa hapo, na nimekwenda nimeipokea na ninawashukuru. Najua balozi wa hapa wa South Africa naye amefurahi, kwa hiyo amenikaribisha kwa wakati mwafaka niende balozini wao waweze kushiriki katika kufurahi nami kwa kupata hiyo tuzo. Kwao ni tuzo muhimu sana, na kila anayepokea wanampa heshima yake stahiki. Kwa hiyo mimi nikakaa nikawaza, nadhani hata Tanzania tunastahili kutoa tuzo kwa wanawake. Mimi kwangu nafikiria tungeweza kuwakumbuka wanawake wapigania uhuru wa Afrika, ingekuwa ni tuzo nzuri sana, kwa sababu tumeshiriki wanawake pamoja na wanawake wa Afrika ya Kusini katika ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo ukiniuliza tu mara moja, naweza kukuambia wanawake mashuhuri katika ukombozi wa bara la Afrika. Ukianzia kwetu hapa wakina Bibi Titi Mohamed na wanawake wa Zanzibar ambao nawafahamu, wengine wametangulia mbele ya haki kama Bi Mwanaidi Mohamed kutoka mama, watu wengi hawamjui huyu mama sio kwamba hakufanya vitu vingi, lakini nadhani tu unajua huruka za watu kujichanganya changanya, lakini mama ndiye aliyepiga bugle ya kuanzisha mapambano kwamba jamani, saa tayari, wenye risasi fungulieni. Sasa hao hatuwajui hao wanawake mashuhuri hao. Na wanawake wengine mashuhuri ni kama ukienda Msumbiji unawakuta wakina Graça Machel ama mke wa Machel wa kwanza ambaye alifariki anajifungua, walikuwa hapa na mume wake, lakini bahati mbaya wakati wa kujifungua akafariki. Anaitwa mama nani huyu tena, mke wa kwanza wa Machel, nitakumbuka jina lake kabla hajamuoa Graça. Lakini baadaye na Graça naye alikuwa mpigania uhuru, akamuoa hapa. Mwalimu ndiyo aliyesimamia ndoa yao. Kwa hiyo wamekuwa ni watoto wa nyumbani kwa Mwalimu mpaka Mwalimu alipoondoka, bado wanajiona ni watoto wa Mwalimu na Mama Nyerere. Alafu nikienda Mozambiki Ndio Msumbiji. Nikienda kwa mfano Namibia. Namibia ama Zimbabwe. Zimbabwe napo nawafahamu akina mama wengi waliopigania uhuru wa Zimbabwe. Wengine tulikuwa nao waliishi hapa Tanzania, watu mashuhuri sana. Kwa mfano Namibia, kuna mama mmoja ambaye amesha kuwa kiongozi wa chama chao, amekuwa pia waziri wa mambo ya nchi za nje, amekuwa mambo mengi, na sasa hivi nina tetesi ya kwamba anagombea urais, nadhani mwaka huu au mwaka kesho mwanzoni. Kwa hiyo anaitwa Netumbo.
Yeah. Alipiga juzi picha na rais alipokuwa Namibia.
Aha, Nandi Netumbo.
Netumbo Nandi.
Nimekuwa nao hawa tuseme na kuwalea katika siasa, kwa sababu ya walipokuwa wanapambana. Mara nyingi nilijifunza kwamba ukiwa wewe huru mwanamke kwenye mikutano international, chukua mawazo ya hawa ambao wanaitwa hawajajitawala, uwasaidie kuweka mawazo yao mbele. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo mara nyingi, nakaa nao, nazungumza nao, nawasikiliza. Kwa hiyo walikuwa wananiamini, wananiheshimu, na sasa wamekuwa mpaka hivyo wanataka kuwa marais. Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Nikiangalia wanawake wa South Africa huko, tangu spika wao wa kwanza ambaye amefariki hivi karibuni, Mama Januara, wote hao na Januara, alafu spika wa pili Mama Mbete, naye namfahamu sana tena, alikulia huko Tanzania. Nani mke wa Rais Mbeki, Mama Zanele Mbeki, naye ni mwanamke wa shoka. Nikifikiria Mama Machel mwenyewe, Graca Machel wa huku Msumbiji. Nikimfikiria mama huku South Africa, kuna mmoja anaitwa Gertrude Shope, pambanaji wa uhuru sana. Yaani kuna wanawake wengi. Kwa hiyo hii zawadi ikanikumbusha mimi na waenzi rohoni mwangu, nyumbani mwangu, lakini kuna haja ya kuwa na tuzo ya kuwaenzi wapigania uhuru ambao tumefanya nao kazi, wakina mama mashuhuri. Kama mimi nawakumbuka hivyo, na uhakika na wengine nao wanawakumbuka kama ninavyowakumbuka mimi.